Adonai Shammah, Shammah.
Elohim, Adonai, Shammah, Shammah, Elohim, Adonai, Shammah, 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 Sema Shammah, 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 Elohim,
Niguse, niguse,
ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, guse,
niguse,
ukinigusa wewe
nitakuwa salama.
Baba, niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo
Ndiyo Bwana. Kata shandalaba. Shatatakaba. Endelea kumwazimisha Bwana, endelea kumwazimisha Bwana kwa rehema juu ya maisha yako.
moyo wangu, gusa moyo wangu,
Mwambie Baba asante, mwambie Roho Mtakatifu asante, mwambie asante tena kwa ajili ya jioni nyingine, mwambie asante kwa ajili ya jioni nyingine.
moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu,
Reteteteteteba shandarabababababa.
moyo wangu,
Mwambie akuguse tena kupitia neno lake, mwambie akuguse tena kupitia neno lake.
moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu,
Shatalabara shandarabababababa. Moyo wangu, moyo wangu,
gusa moyo wangu.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi tena. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Shalagabaranatakadaba. Thank you, Jesus. Unaweza kuketi sasa kwenye kiti chako cha muujiza. Chukua kalamu yako, chukua daftari yako, alafu twende kwenye wakati wetu wa neno na kila ambacho Mungu amemwandalia mtumishi wake siku ya leo. Na kabla tujaenda kwenye neno, naomba ufungue kile kitabu cha Warumi, nikuonyeshe jambo hapo. Warumi sura ile ya 12 na ule mstari wa kwanza na mstari wa pili ya Warumi sura ile ya 12 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Neno la Bwana.
Nasoma kupitia jina la Yesu.
Yes, karibu.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu dhabihu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndiyo, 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 Mm. Ndiyo, Mm.
Namba 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Mm. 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 Amen. Asante. Tarudia ili ni kufafanulie sasa. Nasema basi ndugu zangu, nawasihi. Hii neno nawasihi ni neno ambalo analizungumza Paulo akiwa anakuomba. Mtu akisema nakusihi, maana yake anakuomba, hakukulazimisha. Maana yake it's a matter of decision of somebody else.
To decide him or herself toward what Paul is saying here. Wewe uamue, wewe ni maamuzi yako, anakusihi. Sasa anasema kwa huruma zake Mungu, maanake tumehurumiwa kuonyeshwa kanuni ambazo ni nyepesi, sawa sawa, eh? Ni nyepesi, sio ngumu kuziishi, ili tuweze kufika pale ambapo anataka. Sasa anasema itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Kwa kwenye kuitoa miili tunafanyika kuwa dhabihu, lakini pia tunafanyika kuwa watakatifu na tunafanyika kuwa watu ambao tunafanya ibada kupitia kufunga pamoja na kuomba. Sasa focus yangu kubwa ni kwenye mstari wa pili, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Naomba nisaidie baba kuniwashia hiki kijamaa. Remote ile pale tu, remote ile pale mezani, mezani ya kibonyeze tuone pale. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Nafikiri usogee upande huu kidogo. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, kwa mbele. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Alafu mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo hai makamilifu. Nafikiri wakati unapita pale umekanyaga kwenye kebo, ndio maana shaka tumepata interaction kidogo, nashukuru sana. Anasema naomba ni focus sasa mstari wa pili. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Sasa anaposema wala msifuatishe namna ya dunia hii, kuna mifumo ya dunia hii ambayo inakutaka ule kuanzia asubuhi, mchana na jioni, lakini pia inakutaka usiombe. Watu wote wa duniani hawaombi. Kwa hiyo hii ni ibada maalum, lakini pia ni mfungo maalum ambao Mungu ametupa kwa ajili ya kututaka tuende kinyume na mifumo ya nini? Ya dunia. Na tukizijua hizi kanuni sasa ambazo tunafundishwa hapa, itatusaidia kuyafanya mapenzi na kuyajua hayo mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Dunia inataka watu ambao ni wababe, hasa ikishatambua kwamba hakuna suluhisho. Inahitaji mtu mmoja asimame kwenda kinyume na kale ka mfumo kwa kawaida. Kwa hiyo kuna kawaida za kibinadamu, lakini pia kuna kawaida za kimifumo ambayo mifumo imekamata maisha ya watu wengi. So kujifunza kukaa katika neno lake na kupata haya maarifa, kufunga na kuomba ni moja kati ya namna ambayo tumeibadilisha, tumeenda kinyume. Na anaposema pia kugeuzwa nia, manake nia anazungumzia kwa habari ya mind. Ndio maana tunakuingizia maarifa ya neno la Mungu ya kutosha, ili baada ya hapo uwe mtu bora. Sasa nitaomba usimame wakati tunamsimamisha mtumishi wa Mungu anapoipandia madhabahu. Naomba umshangilie Bwana kwa makofi mengi. Tutafanya hivyo kwa kila mtu ambaye Mungu amemheshimisha kumpa kitu chake bora. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amen. Anaitwa mtumishi wa Mungu, mwalimu, mwalimu, mwalimu na pastor. Baadaye atakuwa bishop. Mwalimu Ezekiel Luvanda. Mshangilie tena Bwana Yesu kwa ajili yake Mungu. Karibu sana bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naona nishapewa ubishop. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuchukue nafasi yetu tumshukuru Mungu alafu tuweze kuendelea. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya siku yetu hii ya nne, kwa kile ambacho Mungu umetupa. Ninaomba Roho wako mwema atufundishe tena, atusaidie tena kukua na kuongezeka. Fungua akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Fungua masikio yetu ya nje na ya ndani tuweze kusikia. Fungua na neno lako e Bwana tuweze kulielewa. Katika jina la Yesu ninaomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona tunazungumza kwa habari za kukua na kuongezeka, growth and advancement. Growth and advancement, kukua na kuongezeka. Tumekaa hapo tokea siku tatu za kwanza na leo ni siku ya nne ambayo Mungu anatupa kitu kingine kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunasimamia mstari wa kitabu cha Luka sura ya pili na mstari wa 40. Luka 2:40. Alafu Hebu tusome hayo maandiko ubaoni tena, moja, mbili, tatu. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Tuliona vile vipengele viwili vya kwanza, yule mtoto akakua akaongezeka, akakua akaongezeka, na nikatuonyesha tofauti kati ya kukua na kuongezeka. Nilisema kukua ni kile kinachotokea ndani yako taratibu, ni mfumo ambao unaenda gradually, unaenda taratibu, hatua kwa hatua, unaona kuna vitu vinabadilika. Lakini kuongezeka sio lazima itokee taratibu. Kuongezeka inaweza kutokea ghafla tu. Leo ulikuwa hivi, kesho umekuwa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatumiaga njia zote mbili, anataka tukue, lakini pia anataka tuongezeke. Kuna saa ambayo Mungu anaruhusu tupite kwenye mfumo wa taratibu, tukue, tukiona kabisa mabadiliko yetu ya taratibu. Lakini kuna saa ambayo anaamua kutu advance, advancement, tunaongezeka tu. Unakuwa sio mtu ambaye hujaona hata dalili za kukua, lakini ghafla unashangaa umeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasema Mungu hata kuongeza kama haukui, kwa sababu anafahamu ukikua bila kuongezeka kuna matokeo yatakuwa mabaya kwenye maisha yako. Amini, ukiongezeka bila kukua, kuna vitu ambavyo huwezi kuvimanage kwenye maisha yako. Mtu aliyekuwa anakuwa amekomaa vizuri, amekomaa kihisia, amekomaa namna ambavyo anaweza akahandle mambo, ndani yake kuna unyenyekevu, ndani yake huyu ndio mtu ambaye amekua. Lakini kuongezeka, unaweza ukawa tu una watu wengi, una pesa nyingi, saa nyingine hata kama hujakuwa vizuri unaweza ukajikuta umeongezeka. Maongezeko ambayo yamekuja bila kukua, kuna vitu vitakaa vibaya kwenye maisha yako, yanaweza yakakuharibu. Haleluya! Ndio maana usitake tu kuwa advanced, usitake tu kuongezeka, taka kukua na kuongezeka. Taka kukua na kuongezeka. Utaona kwamba mabadiliko ya taratibu yatakuwa na msaada mkubwa sana kwenye maisha yako. Na nikazungumza kwamba kuna njia mbalimbali za kukua na kuongezeka. Na nilisema kwanza kuna vitu ambavyo inabidi viongezeke kwenye maisha ya mtu. Tumeona kwenye mstari Yesu alikuwa kwenye vitu, alikuwa anaongezeka kwenye vitu vitatu. Cha kwanza nguvu, cha pili hekima, cha tatu neema ya Mungu. Hebu sema nguvu, hekima, neema. Nilisema ukiona vinavyokuwa kwenye maisha yako ni umri tu au kimo peke yake, unakuwa hujakaa sawa. Lazima ukue kwenye nguvu, lazima ukue kwenye hekima, lazima ukue kwenye neema. Na tulisema siku ile tunapoiangalia neema, watu wa Mungu, tuliona kabisa kwamba neema inaweza ikatoka kuwa neema ya kawaida ikaenda ikawa neema nyingi, alafu Biblia inatuambia neema iliyozidi. Kumbe kuna watu wana neema, kuna watu wana neema nyingi, alafu kuna watu wana neema iliyozidi. Tuliona Yesu alipokuwa anaenda kwenye mikutano yake, alikuwa anaongezeka kutoka makutano kwenda makutano mengi, akafika kwenye makutano yasiyohesabika. Watu waliokuwa wanakuja kwake walikuwa hawahesabiki. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima utake kukua. Na nikasema unapokuwa kwenye eneo la hekima, kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi uanze kujifunza. Kwanza Roho Mtakatifu mwenyewe atakufundisha, lakini pia Roho Mtakatifu atatumia walimu wengine kufundisha, kisha atatumia vitabu, atatumia mafundisho ya mtandaoni kufundisha, na atakufundisha maeneo muhimu manne. Eneo la kwanza tumesema lazima uwe na maarifa kuhusu Mungu. Eneo la pili lazima uwe na maarifa kuhusu mtu binafsi, mtu na kusudi. Eneo la tatu lazima ufahamu kuhusu dunia na mifumo ya dunia, na eneo la nne lazima ufahamu kuhusu shetani. Tulisema usifahamu sana kuhusu shetani hata ukamwogopa, lakini lazima ufahamu kuhusu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mtu anayekuwa kwenye mfumo wa namna hii, nilikwambia kuna njia rasmi zinazosababisha mtu akue na aongezeke. Zipo njia. Tuweke tena yale maandiko ya kitabu cha Mhubiri 10:15. Mhubiri 10:15, then Isaya 30:20 na 21, kisha Yeremia 6:16. Tuweke Mhubiri 10:15. Hebu tusome hilo andiko moja, mbili, tatu. Kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja, maana hajui hata njia ya kuendea mji. Tulisema huyu jamaa mpumbavu aliyepo hapa sio kwamba hana bidii, ana bidii ya kutosha kweli, lakini hajui njia ya kupita. Kumbe unaweza kukuta kuna watu wanateseka, wanafanya kazi na wana bidii, lakini kama hawajui njia ya kuendea mji watakwama. Kama hawajui njia ya kuendea mafanikio watakwama. Kama hawajui njia ya kuendea kuwa mtu mwenye influence, mtu mwenye mamlaka, mtu mwenye ushawishi, kama hujui hizo njia, hata kama una bidii hautapata matokeo. Kuna njia sahihi za kuendea utajiri. Kuna njia ambazo unajua ukipita hapa na hapa na hapa, matokeo yake ni kuwa na huduma kubwa. Nikipita hapa na hapa na hapa, matokeo yake ni kuwa na utajiri. Hizo njia zipo kabisa. Bila usipozijua hizo njia, hata kama una bidii hauwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, tuliosoma maandiko wakati kuna mbaraka kati ya Yakobo na Esau.
Esau alifanya kazi, si ndio watu wa Mungu? Esau alienda kuwinda, si ndio watu wa Mungu? Na alipambana na akapata kitu. Lakini pamoja na kwamba Esau alipata kitu, hakupata baraka. Kwa sababu kulikuwa kuna njia simple zaidi ya kupata baraka kuliko alikuwa anaitumia yeye. Haleluya. Kwa hiyo sio wote wenye bidii ambao watafikia baraka. Sio wote wenye bidii watakaofikia baraka. Unaweza ukawa na bidii lakini ukawa kama Esau. Napenda ushuhuda wa Yakobo, ingawa alikuwa anamdanganya baba yake, lakini aliongea vizuri sana. Baba yake alipomuuliza, umewezekanaje ukapata huyu mnyama kwa haraka namna hii? Unajua alichokisema? Alisema hivi, Mungu amenipatia, Bwana amemleta. Ndipo ambapo kuna vitu vingine hutaki kuvitafuta kwenye maisha yako, Bwana avilete. Haleluya. Wakati wengine wanateseka kuwinda huko kama wakina Esau, wewe iwe tu Bwana amemleta, Bwana amemleta. Nilipokuwa natafuta, Bwana amemleta mnyama huyu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Yakobo akaenda akampapasa, alafu akasema hivi, ninaona mikono ni ya Esau, lakini sauti ni ya Yakobo. Nisikize rafiki yangu, kuna wakati kwenye maisha usipojua kukaa vizuri na Mungu, kuna wakati unaweza ukaona kabisa mikono, maanake utendaji kazi ni kama wa Esau, lakini sauti ni ya Yakobo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, tuko kwenye semina hii kuhakikisha mikono iwe ya kwako na sauti iwe ya kwako. Isiwe mikono ni ya Esau, sauti ni ya Yakobo. No, hiyo yule aliyetendea kazi apate kitu. Baba akasema nikipapasa mikono napata evidence kwamba huyu ni Esau, lakini kiukweli sauti sio. Na kwa wengine sauti ni kama ya Esau, lakini mikono yao ni kama ya Yakobo. Maana yake unakuta unaongea kitu kizuri, lakini utendaji wako ni mbaya. Unatakiwa unachokiongea na kinachoonekana mikononi vifanane. Haleluya. Unachokitamka kwenye maombi, unapotamka ukisema mimi ni mtu mkuu, unapotamka unasema mimi naongezeka, unapotamka kwenye maombi haya umefunga, unaomba, unakiri, hakikisha sauti yako na mikono yako vifanane. Na ndicho ambacho Mungu anatufundisha namna ya kuhakikisha sauti na mikono yetu vinaendana. Kinachoonekana tunachokitamka na kile kinachotokea kwenye maisha yetu kiwe sawa, na kitakuwa sawa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sio kila mtu anafanikiwa, ni wale tu wanaojua njia za kuendea mji, wanaojua njia za kuendea utajiri. Tukiwa tena ile andiko la Isaya 30 mstari wa 20 na 21. Isaya 30 20 na 21. Moja, mbili, tatu, tusome maandiko baoni. Ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako. Mstari wa 21. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako. Nilisema ukiisha fundishwa ndipo sasa utaanza kuanza kusikia neno. Kama walimu wako wamefichwa, huwezi kusikia sauti ya Mungu. Anasema walimu wako hawatafichwa, ndipo utasikia sauti ikisema njia ni hii, sio tu uione, njia ni hii, ifuateni. Lazima uweze kuifuata hiyo njia, sio tu kuijua kwamba hii ni njia. Ujue hii ni njia ya mafanikio na uanze kuifuata. Ujue hii ni njia ya kuleta matokeo mazuri kwenye maisha yangu na uanze kuifuata. Kuna wengine wanafahamu njia, inawezekana vile wao wamehubiri, kuna wengine wanafahamu vizuri sana, lakini hawajachukua gharama kuanza kufuata hiyo njia. Haitoshi tu kujua njia ni hii, lazima ukijua njia ni hii, anza kuifuata. Haleluya, haleluya. Unafikiri kwa nini kuna watu wengi wanatoka kutoka kanisani, kila unachowaambia hawakusikilizi? Ni kwa sababu kila mahubiri unayohubiri wenyewe sio mara ya kwanza kusikia. Wameshasikia mara nyingi sana, wameshasikia mafundisho namna hiyo mara nyingi sana, lakini hawakuwa watendaji wa neno kiasi ambacho kile kinachokuja wanaona kama hakitakuwa na matokeo kama waliosikia jana. Kumbe jana hawakutendea kazi hilo neno. Sio tu unachosikia, ni kile unachotendea kazi. Ndio maana Waefeso 3:20 nasema tukuzwe yeye kwenye mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo. Hapo anasemaje? Kwa kadri ya nguvu, sio iliyoko ndani yetu, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kama ipo ndani yako haitendi kazi, haina matokeo. Kwa sababu sio tu kuwa na kitu, swala ni kitu gani kinafanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema njia ni hii, ifuateni. Ukiiona hiyo njia alafu usipoifuata, nisikilize rafiki zangu, wakati mwingine ni heri usisikie neno la Mungu kuliko usikie neno la Mungu alafu usilitendee kazi.
Unajua ubaya wake nini? Unatengeneza resistance, unatengeneza ugumu dhidi ya neno kiasi ambacho neno likija lingine la kukusaidia utakuwa unaliona ni kama lile la jana ambalo ulilisikia na halikukusaidia. Ndio maana kama watu wamesikia habari za nguvu za Mungu, ukizungumza tena habari za nguvu za Mungu, wanaona kama unapiga story tu za jana zile zile. Kwa sababu gani? Wameshazoelea neno, hawana chochote ambacho kipya. Walikuwa sio watendaji, watendakazi wa neno. Kama mtu atendei kazi neno, anatengeneza mwili ambao, amini, roho ambayo ina push kila neno linalokuja, ina punch kila neno ambalo linakuja, kwa sababu hakutendea kazi neno lile la kwanza. Ndio maana lazima utendee kazi neno la Mungu unalolisikia. La sivyo usije kwenye semina, la sivyo usisikilize mafundisho, kwa sababu ukisikiliza mafundisho ya kutosha utashangaa mafundisho unayo mengi, alafu maisha yako hayajaenda mbele. Litakapokuja neno lingine la kukusaidia utasema na hili ni kama lile lile la jana limekuja, lakini halitanipeleka mbele. Kwa hiyo utakuwa una push, una punch out neno ambalo Mungu anakupa ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana tuna Wakristo waliokaa kanisani kwa miaka mingi, wanafahamu mistari ya Biblia, wanafahamu baadhi ya maelezo, wanaweza kuelekeza mtumishi huyu alitokea wapi, huyu alifanya nini, huyu alifanya nini, lakini wao kwenye maisha yao huoni mabadiliko kwa sababu hawajawa watendakazi wa neno, kiasi ambacho huyu mtu akianguka akaenda dhambini, utakapojaribu kwenda kumhubiria, kile unachomwambia anakwambia najua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasema Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, anakutangulia na mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tayari anajua hicho kitu, lakini alikuwa hakitendei kazi. Kwa imefika wakati ameanguka huku ana maandiko ya kutosha. Ndio maana ni rahisi sana kumtoa mtu kwenye dhambi kumleta kwenye wokovu kuliko hata watu walio ndani ya wokovu kutoka hatua moja ya wokovu kwenda hatua nyingine ya wokovu. Niliwaambia siku ya pili nafikiri, nilisema ni rahisi kutoka kwenye failure kwenda kwenye mafanikio kuliko kutoka kwenye mafanikio kwenda kwenye mafanikio mengine. Lazima uwe una unyenyekevu wa kutosha kiwango cha kusema hii level nilionayo hapa hainitoshi, nataka niende zaidi ya hapa, nataka niende zaidi ya hapa. Ukianza kukaa kwenye comfort zone, unasema hapa ndo raha yangu, hili ndio eneo langu, hutaona kama eneo linalofuata ni la muhimu. Na hata ukiachia neno la kupenda kwenda eneo linalofuata utakataa. Itakuwa rahisi sana kwako kurudi Misri kuliko kwenda Kanaani. Haleluya. Na kumbuka wale jamaa waliosema Musa tuli zetu tu wapi? Musa amekufa, tengeneza ndama kwa tuli zetu Misri. Haleluya. Kwa hiyo sasa na akili kusema okay sawa, hatumwabudu huyo Mungu wa Musa, tengeneza ndama twende Kanaani. Akili zao zinaonyesha level waliopo na nyuma tu. Wanafahamu sana experience ya nyuma kuliko kuwa tayari kwenda mbele. Ndio maana mtu mwingine anakwambia ni heri kanisa langu nawatumia, ni heri ni protect hawa 100 kuliko kuchukua hatua ya kuongeza, kuona anaongezeka. Anasema ni heri nibaki na hawa hawa. Sicho Mungu alichokutarajia. Lazima ufike sehemu useme haya ni mafanikio kweli, lakini ninayatazama mafanikio kama failure ili nipate mafanikio ya juu zaidi. Lazima ifike stage kwenye moyo wako kwamba utatazama kiwango chako cha mafanikio kama kushindwa. Ukiona kiwango chako cha mafanikio ni kushindwa, utaona kiwango kingine zaidi. Nilionyesha yale maandiko ya kitabu cha Ufunuo. Yohana alikuwa mbinguni, lakini bado malaika alimwambiaje? Njoo huku juu. Yaani bado huko mbinguni, lakini still kuna level nyingine ya kwenda zaidi. Usiseme haya ndio mafanikio yameisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana ambao wako ndani ya wokovu kanisani, wanapotelea kanisani, ni wagumu sana kuwapa neno la Mungu likawasaidia. Ni vigumu sana. Siku moja mwalimu wangu wa Sunday School alikuwa anatufundisha story moja. Akasema siku moja akaenda anapiga story na vijana wa Sunday School pale, anawafundisha neno. Akakuta kuna binti mmoja anafundisha habari za Yesu na ilikuwa kipindi cha Pasaka. Kwa hiyo akawa anaelezea story nzima ya Yesu tangu amezaliwa mpaka Yesu anakufa. Sasa kaza anaelezea, anasema watoto wale wamekaa hivi, kuna mtoto mmoja alikuwa yuko pale anamsikiliza kwa makini anapoelezea story. Malaika ameenda ameongea na huyu dada, amepata mimba kwa uwezo wa Roho, amezaa mtoto, akaeleza ambavyo jinsi alivyopambana na yule mtoto kumtunza, akaeleza Yesu alipoanza kukua na akafanya miujiza mingi. Anasema yule mtoto akawa anatabasamu. Yaani anafurahia zile stori za Yesu. Yesu anatembea juu ya maji, yule mtoto anashangaa. Alafu Anafurahia kwa kweli zile story. Akaendelea kuelekeza, akaenda wakaanza kumfanyia visa na nini na nini, akakamatwa. Mtoto akaanza uso unabadilika. Akasema akapigwa. Watoto wengine wote wanacheza tu, ila huyu mmoja uso unabadilika. Wakasema yupo msalabani, mtoto machozi akaanza kutoka. Akaanza kulia. Akasema akakata roho, mtoto akapiga ukunga, kilio kweli kweli. Baadaye akamwambia no, siku ya tano akafufuka. Akamtazama mwalimu akashangilia na furaha kweli kweli. Baadaye akamuuliza, kwani nini? Akasema mimi ni Muislamu nasikia kwa mara ya kwanza. Kwa nini watoto wengine wote ilikuwa neno aliwagusa wamezoelea? Kwa nini yule ilikuwa inamgusa? Anaona kitu kipya kwa mara ya kwanza. Hii ndio ubaya wa watu mliokaa kanisani muda mrefu, tukiwapa neno haliwasaidii. Kwa sababu gani? You are familiar with that story, unaifahamu vizuri. Kabla mtumishi hajasema neno linalofuata, wewe unajua msalabani kuna Eloi Eloi lama sabakitani. Linakuja sasa hivi tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana nafundisha kuhusu growth and advancement, kukua na kuongezeka. Kuna mafundisho ya kukua na kuongezeka ya kutosha. Kwa hiyo kila unapoongea unasema anataja mstari, wewe lazima utafuata huu mstari. Mwisho wa siku neno linakuwa halikugeuzi, halikubadilishi chochote. Ndio maana Yesu alitolea mfano miwili. Sikiliza mtu wa Mungu. Kuna mfano anasema hivi, kuna mtu alikuwa na kondoo 100, akapotea kondoo mmoja. Biblia inasema hivi, akawaacha 99, akaenda akamtafuta yule mmoja. Alipompata akarudi kwa furaha. Angalia, akatolea mfano wa pili wa tofauti. Akasema kuna mwanamke alikuwa na senti 5, sio 5 10, akaangusha moja, sio? Biblia inasema hivi, yule mwanamke akafagia nyumba yote. Na alipogusa kuipata akawasha na taa, alipogusa kuipata akafurahi sana. Sio unaona tofauti? Yule aliyekuwa kondoo ilikuwa rahisi kumtafuta. Kulikuwa mna haja ya kukata miti misituni kwa sababu kondoo kwanza anapiga kelele. Ukiwa unatembea tu unasikia sauti. Kwa hiyo unaweza ukatembea na ukamwita akaja. Kwa hiyo walio nje ya wokovu ni rahisi kuwatafuta kuliko wanaopotelea ndani ya nyumba. Wanaopotelea ndani ya nyumba kuwapata ni ngumu, kwa sababu lazima usafishe nyumba yote, uwashe na taa ndio uwakute. Kwa ni rahisi sana kumtoa mtu kwenye ujinga wa kule duniani kumleta kwa Yesu kuliko hawa tulionao kanisani wakipotelea humu ndani kwa ndani. Aise, kanisa inabidi msafishe wote, mpige maombi ya msako. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu apige hata kelele, yuko kimya kama naye anaenda na nyie hivi, kumbe aliwaacha zamani. Haleluya. Haleluya. Utakuwa mtendaji wa neno. Yes, huwa anasema hivi, nikifundisha vitu kama una mpango wa kutendea kazi, ondoka, nenda usivisikilize, kwa sababu unatengeneza usugu kwenye mwili wako. Umeona watoto ambao wamepigwa mara nyingi wakiwa wadogo, inafika wakati ukisikia vitu na nakwambia piga, ashakuwa sugu. Haleluya, haleluya. Nakwambia huyu hakubali kipigo cha aina yoyote. Unafikiri kwa nini dawa za malaria wanazibadilishaga baada ya muda? Virusi vya malaria vina tabia kujigeuza. Ukivipa dawa fulani kwa muda mrefu vinazoea ile dawa, na vikizoea ile dawa vinajigeuza, vinakuwa kwenye namna ambayo ile dawa haina effect tena. Ndivyo walivyo Wakristo wengi kanisani. Ukiwapa neno la Mungu wanaenda, wanafika wakati wanalizoelea hilo neno kiasi ambacho neno linakuwa halina effect tena kwenye maisha yao. Kila ukizungumza na wao, wao wanakusikiliza tu. Anasema hii chloroquine leta tu. Haleluya. Haleluya. Hebu sema nitakuwa mtendaji wa neno. Sema katika jina la Yesu. Kila uvivu wa kutotendea neno kazi uondoke ndani yangu katika jina la Yesu. Haleluya. Ziko njia za kufanikiwa. Jana nimekupa njia ya kwanza. Usipoitendea kazi, utakapoisikia mara nyingine haitakuwa na faida. Itendee kazi kwanza. Tupe andiko la Yeremia 6. Yeremia 6:16. Haleluya. Ili andiko nalipenda sana, hebu tulisome kwa pamoja wote ubaoni. 1 2 3. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha nafsini, katika nafsi zenu. Nitaka tu mpaka hapo. Kile kipengele cha mwisho wale jamaa walikataa alikuwa anawaambia hivi. Lakini sisi hatukatai. Tunachokitaka ni kujua iko wapi njia iliyo njema, iko wapi njia.
Inayoleta mafanikio? Iko wapi njia inayoleta utajiri? Iko wapi njia inayoleta huduma kubwa? Iko wapi njia inayosababisha watu wawe na nguvu za Mungu? Iko wapi njia inayosababisha watu wawe na ushawishi kwenye siasa, wawe na ushawishi kwenye huduma? Iko wapi njia inayosababisha watu wafanikiwe kwenye biashara? Iko wapi njia inayosababisha watu wawe na ndoa njema? Na Biblia inasema tukiiona hiyo njia, tukaenenda katika njia hiyo, ndipo tutapata raha kwenye nafsi zetu. Na anasema hiyo njia ni njia ya zamani, ndio njia ambazo mababa wa imani walipita, mababa zetu wa imani walipita kwenye hizo njia. Ndio maana kuna wakati inabidi tujifunze kuja kuangalia maisha ya mababa wa imani na kupita kwenye njia ambazo wao walipita. Ndio maana maandiko yanasema mkiangalia sana mwisho wa maisha yao tuiige imani yao. Tukiangalia mwisho wao tuiige imani yao. Ukiangalia matokeo, huyu jamaa anasikilizwa na Tanzania nzima, huyu jamaa anasikilizwa na dunia nzima. Ukiangalia matokeo, amefanikiwa kibiashara, amefanikiwa kwenye siasa, anasema tuige imani. Imani nini? Mwenye haki ataishi kwa imani. Maanake tuige maisha yao. Turudi kutazama maisha yao yalikuweje. Tukiiga maisha yao tutaweza kufika kwenye point waliofika. Kama hatutaiga njia yao, hatuwezi kufika kwenye point ambayo walifika. Tukitaka kufika walipofika, lazima tuige walipopita. Haleluya, haleluya. Na jana nilikwambia njia ya kwanza niliyotajia jana, njia ya kujua namna ulivyotengwa, namna ulivyowekwa wakfu, namna ambavyo Mungu alikuweka kipekee, tunaita consecration. Ujue namna ambavyo Mungu amekupa wito wa kipekee. Na nilisema jana, sio kila kitu chema kinafaa kwako. Sio kila kitu kinachoonekana ni kizuri kinaweza kikakujenga wewe. Ndivyo Mtume Paulo anaposema, vyote ni vyema, lakini si vyote vijengavyo. Kuna kitu ni chema, lakini hakitajenga huduma yako. Kuna vitu ni chema, lakini wewe hakijengi biashara yako. Una upekee ambao Mungu amekuumbia. Kuna vitu anakuambia kwa kipekee. Samson, usinyoe nywele. Sasa wewe ni Daniel na wewe usinyoe nywele, utajichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Daniel, ni kuomba mara tatu kwa siku. Mungu anataka Daniel aombe mara tatu kwa siku. Kwa kama unataka kupata matokeo ya Daniel, utaona Mungu anakupitisha kwenye njia namna hiyo hiyo. Mungu mara zote anataka watu ambao wanajua namna walivyotengwa. Mungu amekupa kitu gani? Nilikwambia kuna wengine Mungu atawaambia tu, wewe nataka kila siku saa 6 usiku huo unaomba mpaka saa 7. Mtu anafanya hivyo kwa maisha yake yote. Na nilikwambia hata usipoona matokeo mwanzoni, endelea kufanya unachokifanya. Hiki ulichopokea ni kama mbegu, unachokifanya unamwagilia. Huwezi ukapokea mbegu leo, kesho ukategemea itaota. Hapana. Kuna mbegu zingine zinamwagiliwa miaka 5, my friend. Ndivyo ambavyo destiny yako ipo. Kuna miti mingine ili izae matunda inabidi usubirie miaka 10. Haleluya, haleluya. Kwa lazima uwe na level ya kusubiria, kuendelea kumwagilia, kufanya kile kile Mungu alichokwambia ufanye. Kama alikwambia unataka uwe unafunga mara mbili kwa wiki, hakikisha unafunga mara mbili kwa wiki. Na nikasema tengeneza system ambayo itakufanya usitoke kwenye kile ambacho Mungu amekupa kama namna yako ya upekee. Mitume walisema haijalishi tunataka kwenda kuhudumu mezani, no, si hatuendi huko. Sisi hatutaacha masuala ya neno, hatuwezi kuingia kwenye masuala ya meza tukaacha neno la Mungu. Wakasema tutakwenda watu saba wataendelea na hivyo vitu, lakini sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia neno. Hii ndio namna ambayo tumeleta influence kwenye hii dunia. Kwa hiyo kama tunataka kuendelea kuleta influence, tutabaki kwenye hivi vitu viwili. Haleluya, haleluya. Leo nikupe njia nyingine ya pili muhimu sana. Njia yenyewe ni hii, ipe nafasi, ipe nafasi huduma ya Roho Mtakatifu. Ipe nafasi huduma ya Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako kwa namna inavyostahili, kwa namna inavyostahili.
Ipe nafasi huduma ya Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako kwa namna inavyostahili. Chini andika maneno haya: mpe Roho Mtakatifu heshima anayostahili. Kama mtawala wa maisha yako. Haleluya. Haleluya. Moja ya neno ambacho mababa walikifanya kwa ubora sana, kuanzia kwenye maandiko mpaka mababa wa nyakati hizi ambazo tumewaona wakiwa wanaishia, ni uwezo wao wa kumpa Roho Mtakatifu na huduma ya Roho Mtakatifu heshima inayostahili, nafasi anayostahili. Moja kati ya tatizo kubwa kwenye kanisa la leo ni kuto kumpa Roho Mtakatifu heshima yake anayostahili, nafasi yake anayostahili. Ni kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 7 na 8. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 7 na 8. Hebu tusome maandiko 1 2 3. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa kwa kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Mstari wa 8. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Maanake anasema kuna utukufu ambao huduma ya Roho Mtakatifu unayo, ambao ni mkubwa kuliko utukufu aliokuwa anatembea nao huduma ya Musa, ambayo ilikuwa imekuja kwenye sheria ambazo zilikuwa zinazaa mauti. Kwa sababu sheria ilikuwa lengo lake ni kuleta neema, lakini Paulo anazungumza anasema ile sheria ilikuwa inasababisha dhambi iwe kubwa na dhambi inazaa mauti. Anasema japokuwa sheria ya Musa na huduma ya Musa ilikuwa kuna mazingira inakwama, lakini bado ilikuwa inakuja na utukufu, bado ilikuwa inakuja na heshima ya kipekee, heshima ambayo hata watu walikuwa wakimtazama Musa walikuwa hawawezi kutazama uso wake moja kwa moja, na alikuwa amepokea kitu ambacho sio kamili kama ambacho tumepokea sisi. Anasema basi huduma ambayo tuko nayo sisi katika Roho Mtakatifu inazidi katika utukufu, maanake ina heshima kubwa kuliko huduma ambayo alikuwa nayo Musa. Huduma ya Musa haikuwa na heshima kama huduma ambayo tuko nayo sisi katika Roho Mtakatifu. Maanake nafasi ya Roho Mtakatifu ndani yako inabidi ipate heshima kubwa kuliko nafasi ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anatembea kwenye kizazi cha kina Musa. Ndio maana Biblia inasema wale manabii wa zamani walikuwa wakitazama hizi nyakati, wanatamani kuwepo kwenye nyakati hizi. Biblia inasema malaika wanaangalia kutoka mbinguni, wanachungulia mambo ambayo yanaendelea kwenye nyakati hizi, wanatamani kama wangekuwepo kwenye nyakati hizi, wanatamani kama wangekuwepo washiriki wa kuwa wanadamu ambao tunapokea huduma ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Lakini angalia jinsi ambavyo sisi tunaishi na huduma ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Tumeipunguza thamani ya nafasi ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Na nitakuelekeza namna ambavyo tumemtazama Roho Mtakatifu ambavyo inazuia sisi kutembea na nguvu za Mungu, inazuia sisi kwenda kwenye kiwango kikubwa cha uwezo wa Mungu. Ni kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 28 na 29, tukiendelea comparison ya huduma ya Musa na huduma ya Roho Mtakatifu. Warumi 10, Waebrania 10, Waebrania 10, 28 na 29. Haleluya. Angalia tena jinsi ambavyo wanakompea huduma ambayo Musa alikuwa nayo wakati ule na Roho alikuwa anatembea na Musa na huduma ambayo sisi tunatembea nayo sasa hivi katika Roho Mtakatifu. Hebu soma hayo maandiko tena, 1 2 3. Mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Anasema, mwaonaje?
Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Maanake anasema adhabu ambayo ingempasa huyu hapa ilibidi iwe kubwa. Sasa sijui kuna adhabu kubwa ipi kuliko kufa. Haleluya, haleluya! Kwa sababu ile ya Musa alikuwa anakufa, si ndio? Anasema kwenye Agano Jipya, kama ukidharau huduma ya Roho Mtakatifu aliyeleta kwenye kizazi hiki, ilibidi uwe na adhabu kubwa kuliko hata ambao walikuwa wanapewa wale wa huduma ya Musa. Sasa angalia, sisi tulipompokea Roho Mtakatifu, tumempokea Roho Mtakatifu na yupo kweli ndani ya mioyo yetu, lakini hatujampa nafasi ambayo anastahili, hatujampa heshima anayostahili. Nisikilize, kanisa la kwanza lilipokuwa linaanza, kitu cha msingi na cha kipekee kilichokuwa kinaonyesha upekee wa wale mitume na upekee wa watu waliomwamini Yesu ni kuwa na Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao. Lilikuwa ni jambo la kutamaniwa na jambo la kila mtu kuona ni fahari kutembea na Roho Mtakatifu ndani ya moyo wake. Alipokuwa anaonekana Roho Mtakatifu, kulikuwa kuna heshima kubwa kwamba hawa jamaa wana Roho Mtakatifu, na Roho alikuwa anajidhihirisha kwa namna ambavyo anawaongoza kiasi ambacho Biblia inasema hivi, mji mzima walikuwa wakiwaadhimisha mno mitume, wala hakutokea mtu aliyekuwa anaweza hata akatembea njia moja na wao. Kwa nini? Walikuwa na Roho Mtakatifu ndani yao. Unajiuliza kwa nini na sisi tuna Roho Mtakatifu kama wao, lakini hatuna hizo heshima, hatuna huo ukuu? Ni kwa sababu sisi na sisi tuna Roho Mtakatifu, lakini nafasi tuliyompa Roho Mtakatifu hatujampa nafasi ambayo Roho Mtakatifu anastahili ndani ya mioyo yetu. Wengi tumemchukulia Roho Mtakatifu kama tu mbinu ya maombi na uwezesho tu wa kuomba. Tumemchukulia Roho Mtakatifu kama nguvu tu ya maombi. Tumependa sana karama za Roho Mtakatifu, tumependa sana ishara za Roho Mtakatifu bila kumpa Roho Mtakatifu nafasi ya kwake ambayo kwanza inabidi asimame kama Mungu wetu na asimame kama mtawala wa maisha yetu. Tukirudi kumtazama Roho Mtakatifu kama mtawala wa maisha yetu, kama mtawala wa biashara yako, kama mtawala wa huduma yako, kama mtawala wa maisha yako binafsi, ukirudi kumpa Roho Mtakatifu nafasi ya namna hiyo, utaona ambavyo utukufu wa Mungu utaanza kudhihirika kupitia wewe. Utaona ambavyo heshima itaanza kuja, utaona ambavyo maongezeko yataanza kuja, kama tutaamua kurudi kutazama nafasi halisi ya Roho Mtakatifu. Haikuwa nafasi ya kawaida, ilikuwa nafasi ya heshima kiasi ambacho Yesu mwenyewe anasema yawafaa nini mimi niondoke ili huyo Roho Mtakatifu aje. Anasema nisipoondoka mimi, huyo Roho atakuja. Maana yake Yesu anasema mimi kuwepo katika mwili haiwapi ninyi faida, haiwapi ninyi kutembea kwenye ukuu kama Roho akiwepo ndani yenu, akiwepo huyo Roho Mtakatifu ndani yenu, kuna mambo makubwa mtayafanya. Haleluya, haleluya. Kumtazama Roho Mtakatifu kama nguvu peke yake, kumtazama Roho Mtakatifu kama msaada wa maombi peke yake. Tumekuwa ni watu wenye kutamani sana matokeo ya kuwa na Roho Mtakatifu kuliko kujua sababu iliyosababisha Mungu atupe Roho Mtakatifu. Tumekuwa tukitamani sana yale matokeo ya kutembea na Roho, tunanena kwa lugha, tunaomba. Hizo hayo ni matokeo, lakini sio sababu main ya wewe kuwa na Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hizi ishara kuja nje ni ishara ili ujue kilichotokea ndani. Kwa hiyo hazina maana kama ndani yako hakiendelei kilichotakiwa. Marko 16 mstari wa 17. Marko 16:17. Hebu tusome maandiko moja, mbili, tatu. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hebu sema hizi ni ishara. Sema tena hizi ni ishara. Nisikilize, ishara sio kitu halisi kilichotokea. Ishara ni matokeo yanayoonyesha kwamba kuna kitu kimetokea ndani yangu, alafu kinachoendelea ndani yangu ndio kimeleta hizi ishara nje.
Sasa sisi sasa hivi tunatafuta hizi ishara na tunadhania mtu akiwa tuna hizi ishara ndio ana Roho Mtakatifu. Haleluya. Sipunguzi thamani ya hivi vitu, ni mtu ninayefundisha hivi vitu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tumekuwa na Wakristo ambao wanaweza wakanena kwa lugha, wakatembea raka shaba daba, lakini Roho Mtakatifu sio mtawala wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikiishika simu namna hiyo, watu wa Mungu, kila mtu akiniona nina simu hivi, unaweza ukafikiri labda niko ni WhatsApp, niko hapa Facebook, niko saa nyingine nilikuwa na simu hivi, ila kuna vitu sivitumii ndani ya simu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kumbe ni ishara tu kwamba nina simu, ila kiukweli hata kupiga na kupokea simu sijui. Haleluya. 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 Ndivyo ambavyo watu okay. Hapo nje tunaweka bango la kanisa, sio? Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya neno la maombi, sio? Bwana Yesu asifiwe. Au tukashuna watu wengi pale barabarani kibango kinachoonyesha hapo pana kanisa. Sawa watu wa Mungu. Kiandikwa pale huduma ya neno na maombi. Then siku moja unakuja unakuta ile kibango hakipo cha huduma ya neno na maombi. Jumapili unakuja kanisani hapo unasema, ah, ngoja nirudi nyumbani. Kama kibango hamna, kanisa hamna. Unarudi nyumbani kwako unauliza, vipi, mbona leo kurudi hivi? Sasa asema kanisa leo hamna. Kwa nini? Kibango hamna. Kama ishara hamna haimaanishi kwamba roho hayupo. Haleluya. Haleluya. Lakini nikwambie kweli, kuna watu wana vibango vya kanisa na kanisa hawana. Kuna watu wana ishara za Roho Mtakatifu, lakini Roho anapostahili kukaa ndani yao hajakaa namna hiyo. Ndio maana unaona wanatamani sana haya matokeo ya nje. Hadi Paulo anaandika anasema, nyinyi najua nyinyi ni watu mnaotamani sana kuwa na karama za rohoni, lakini sikilizeni, hizi vitu zinatakiwa ziwepo ili kujenga kanisa. Maana kama kuna ndani yenu hakuna uhusiano na Roho Mtakatifu unaotosha kujenga kanisa, hizi ishara hazina faida kwenu, hizi ishara hazina matokeo kwenu. Lazima mjue namna ambavyo Roho apewe nafasi ambayo ni ya kwake, nafasi ambayo atakuwa mtawala wa maisha yenu, nafasi ambayo atakuwa yeye ndo anaamua ibada zinaanza saa ngapi, nafasi ambayo yeye ndo atakuwa anakwambia huku usiende, huku nenda. Ndivyo ambavyo mitume wa kwanza walitembea na Roho Mtakatifu na wakaona matokeo. Wewe nikwambie, popote kwenye upako wa Roho Mtakatifu pana ishara. Haleluya. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10. Hebu tuanze mstari wa kwanza pale tuone vitu vingi pale. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Biblia inasema ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akamimina kichwani pake na kumiminia Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Akamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana akutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Anasema hivi, mafuta nimesha kumiminia, anasema mafuta yamemiminwa. Lakini anasema unapoondoka kuna ishara itakuja ili kudhihirisha kwamba umemiminiwa mafuta. Sasa kama hiyo ishara haitatokea, haina maana kwamba Sauli hajamiminiwa mafuta. Mafuta yapo hata kama ishara isitokee. Na Sauli hataki kutengeneza uhusiano mzuri na ishara kuliko kutengeneza uhusiano mzuri na mafuta aliyopewa. Haleluya. Sasa angalia, kanisa sasa tuna uhusiano mzuri na ishara kuliko kuwa na uhusiano mzuri na anointing tulionayo, kuliko kuwa na uhusiano mzuri na Roho mwenyewe. Tuna uhusiano mzuri na matokeo ya kuwa na Roho. Endelea mstari wa pili. Anasema utakapoondoka kwangu leo utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selsa, nao watakwambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana, na tazama baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Sasa angalia, anasema hii ndio itakuwa ishara. Sasa nisikilize, Sauli baada ya ishara kutokea, unafikiri hii ishara ilibidi aendelee kuishikilia namna hii? No, ishatokea, imeprove kama kweli amekuwa anointed. Sasa angalia kanisa la sasa ambalo tunashikilia kunena kwa lugha tu peke yake. Sisemi ni vibaya, lazima unene kwa lugha. Lakini tukiona tu tumenena kwa lugha, tunafikiri tumemaliza kila kitu kuhusu Roho Mtakatifu. Mtikise jirani yako, mwambie kuna vingi. Mwambie kuna vingi. Mpe nafasi kama mtawala. Kwa tumekuwa tukifurahia matokeo. Haleluya. Tunafurahia side effects. Tunasemaga hivi kwa mfano, ukinywa dawa za malaria ile mseto, side effect ya kwake saa nyingine unasikia kama kutapika, usijisikii kula, unasikia mwili kuchoka. Hiyo sio ugonjwa, lakini ni matokeo kwamba umekunywa hizo dawa. Sawa, mtu wa Mungu. Sasa sisi sasa hivi tunatafuta tuwe tunajisikia wagonjwa, tunasikia kutapika, ila hatutaki kunywa mseto. Haleluya. Ukinywa Piriton, side effect yake ni usingizi, si ndio? Unasikia kusinzia. Ila sisi tunataka tusinywe Piriton, ila usingizi tunautaka. Ndio kanisa sasa tunatembea na Roho Mtakatifu hana heshima anayostahili ndani ya mioyo yetu. Hana. Hajawa mtawala. Nisikilize, wale jamaa walikuwa hawaanzishi vitu wanavyojisikia wewe wao. Mababa wa imani walikuwa wanaambiwa nenda sehemu fulani kaanzisha kanisa. Mimi Roho nimekutuma. Mimi nimekutuma kwa shauri la Bwana. Daudi alijifunza hiyo tabia mpaka anauliza Bwana, niupandie mji wowote tu? Mungu anamwambia upandie mji wowote, anaona haitoshi. Anauliza niupandie mji gani? Nisikilize, tumemwacha Roho Mtakatifu na tunatumia akili zetu wenyewe. Tumemwacha Roho Mtakatifu na tunatumia mashauri yetu wenyewe. Alafu tunajiuliza mbona hatuoni matokeo? Mungu anauliza mbona hamnisikilizi mimi? Unasema Mungu tuko na wewe, mbona tunanena kwa lugha? Anasema mnatumia tu ninavyowapa, mnatumia zawadi ninazowapa, lakini uhusiano na mimi hamna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii simu ninayotumia ni Samsung. Unafikiri na mahusiano na Samsung? Ila mahusiano na simu ninayo. Ndivyo baba wa Kristo mnapewa zawadi na Mungu. Unakuwa na mahusiano na zawadi, huna mahusiano na huyo Mungu aliyekupa zawadi. Haleluya. Na ubasi nyingine hata mjui, saa nyingine hata ukigombana na Roho Mtakatifu zawadi inabaki. Zawadi haiondoki. Haleluya. Nikachukua simu yangu nikasema, Pastor leo nimekupa simu yangu kama zawadi. Siku tukigombana simu kuchukua. Inakuwa ya kwako. Hata kama mimi na wewe tumegombana, simu itabaki kuwa ya kwako. Ndivyo ambapo unaweza ukagombana na roho afu ukabaki unanena kwa lugha. Haleluya. Usitoke kuzini hapo ukasema ngoja ni test kama bado nipo kalabashanda. Itanena vizuri tu. Haleluya. Kwa sababu umejenga tu uhusiano. Ndio maana unaweza ukaona wewe jaribu kuombea, utaombea watu watafunguliwa. Kwa sababu una mahusiano mazuri na karama, una mahusiano mazuri na zawadi uliyopewa, lakini huna mahusiano na yule aliyekupa zawadi. Roho Mtakatifu ana nafasi yake, rafiki zangu. Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha, hiyo ni matokeo ya yeye anakupa hicho, sio yeye. Hiyo lugha unayonena sio Roho. Roho anakuinfluence tu, anakupa hicho kitu, lakini yeye ni zaidi ya hapo. Anataka heshima yake kama Mungu ndani yako. Lazima umtazame kama Mungu ndani yako, umtazame kama mtawala ndani ya maisha yako. Hii ndio ilikuwa kosa la wale wanandoa wawili, Anania na Safira. Bwana Yesu asifiwe. Petro anawauliza kwa nini shetani amewajaza mioyo yenu? Na ilikuwa ni mwanzoni tu ndio kanisa limeanza, wakaanza kuona kama huyu roho inawezekana tumepewa tu tumtumie, lakini sio mtawala wa maisha yetu. Tusome maandiko kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Sura ya 5 I think. Tuanzie mstari wa kwanza. Hebu tusome maandiko sasa hivi. 1, 2, 3. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na mkewe Safira aliuza mali. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Wamekubaliana mtu na mkewe. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Hebu sema kumwambia uongo Roho Mtakatifu. Akasema hivi, na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Endelea. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa chini, haikuwa katika uwezo wako. Maana anasema thamani ya kiwanja ilikuwa chini ya uwezo wa huyu jamaa, lakini yeye kuna kitu alichofanya, akasema ilikuwaje hata ukaliweka neno hili moyoni mwako? Alafu akamwambia sentensi ngumu, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Maana yake anasema hivi, ulipouza ile thamani ilikuwa kwenye uwezo wako, ulikuwa una uwezo wa kumwambia Roho Mtakatifu ukweli, au una uwezo wa kutaka kumwambia Roho Mtakatifu uongo. Anasema ilikuwa ndani ya uwezo wako. Sasa angalia alichokifanya Anania. Alipokuwa anadanganya huyu jamaa na mke wake, walikuwa wanadanganya wakihisi wanamwambia uongo mwanadamu. Ndio kosa lao. Kosa lao sio kudanganya. Kosa lao ni kutazama kilichopo ndani ya mioyo yao kama wanamtazama mwanadamu. Kutazama kilichopo ndani ya mioyo ya kina Petro kama wanatazama mwanadamu aliyepo ndani yao. Kutazama kilichopo ndani ya mioyo ya mitume kama wanatazama tu rafiki yao tu wa kawaida. Anania, Petro anamwambia no, no, ulichokuwa unakitazama sio mwanadamu, ni Mungu. Maana yake anamwambia kile ambacho umekiambia uongo. Umeona kwenye mstari wa 4 amesema mwambie uongo nani? Mwanadamu. Ukumwambia uongo mwanadamu, ila umemwambia Mungu. Rudi mstari wa 3. Watu watatu, rudi nyuma. Mstari wa 3 anasema hivi, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Nenda mstari wa 4. Anasema pale mwishoni, hukumwambia uongo mwanadamu. Kule tumeona kumwambia uongo Roho Mtakatifu, si ndio? Maana yake anasema hivi, huyo Roho Mtakatifu uliyemwambia uongo sio mwanadamu, ni Mungu. Kwa hiyo utagundua kosa la Anania na mke wake ni kupimia uwezo wa Roho Mtakatifu na kumfananisha na mwanadamu. Hawakumpa Roho Mtakatifu nafasi anayostahili kwenye mioyo yao. Walimtazama Roho Mtakatifu kama mwanadamu, walitazama tu kama nguvu ambayo Mungu amewapa tu ili waitumie wanapotumia vyovyote. Wangekuwa wanamtazama Roho Mtakatifu kama Mungu, wasingetaka kudanganya huku Mungu yupo ndani ya mioyo yao. Kwa nini tumekuwa tuna wepesi wa kutenda dhambi? Kwa nini tumekuwa tuna wepesi wa kugairisha mambo? Ni kwa sababu hatutazami kama kuna Mungu ndani yetu. Tungekuwa tunatazama kama ndani ya mioyo yetu Mungu anakaa na ndo anaamua vitu kutokea ndani ya mioyo yetu, tusingekuwa tunajiambia mambo tunavyojisikia. Lakini tangu tumemtazama Roho Mtakatifu na kumpunguzia thamani anayostahili ndani ya mioyo yetu, ni kweli Roho anatamani kuwa rafiki yetu, ni kweli Roho anatamani azungumze na sisi kama mtu anavyoongea na rafiki yake, lakini hilo haimuondolei thamani yake kusimama kama Mungu. Na usipomwona kama muumbaji wako yuko ndani, usipomwona kama Mungu wako yuko ndani, usipomwona kama mtawala wako yuko ndani, utafanya kosa lile lile walilofanya Anania na mke wake. Haleluya, haleluya. Kosa, angalia tunapomtazama, si tunamtazama tu kama karama, tunatazama alivyotupa yeye, hatuna uhusiano naye kabisa. Yeye inabidi awe anayeamua unafanya nini, unakwenda wapi, unakula nini, huduma unaanzia wapi, saizi uwe mkoa gani, saizi ulale saa ngapi. Yeye inabidi asimame kama mtawala. Yeye akianza kusimama kama mtawala, hizo terms zako zitakuwa zina maana. Yeye akisimama kama mtawala, maombi yako ya kuomba kwa msaada wake kwa muda mrefu yatakuwa yana maana. Lakini kama yeye asimami kama mtawala, haijalishi unaomba kiasi gani, haijalishi unanena kwa lugha kiasi gani, hakuna faida. Unasema tunanena kama wao walivyokuwa wananena. No, rafiki yangu, hatuneni kama wao walivyokuwa wananena. Wao walikuwa wananena huku wanasema Roho ameniambia usiku huu niamke nije kuomba, ni Roho ameniamsha, nipo kwenye maombi. Wao walikuwa wakiomba wanasema Roho amesema wiki ijayo tuwe tuna mfungo, Roho ameniambia. Walikuwa na hiyo kauli, Roho ameniambia. Ni kwa sababu Roho amesema ndio maana nimetii kufanya hiki kitu, sijajiamlia. Yeye ndio mtawala. Asipochukua nafasi kama mtawala, kuna vitu haviwezi kutokea kwenye maisha yako. Yesu anasema atakapokuja huyo Roho, huyo Roho Mtakatifu atawaongoza. Asiposhika usukani kama kiongozi.
Utabaki unanena kwa lugha, utabaki unaomba, lakini kama Roho sio kiongozi, sio kiongozi wa maisha yako, hutaona utukufu ukiongezeka, hutaona matokeo yakiongezeka. Matendo 16 kuanzia mstari wa 6. Maandiko yanasema hivi: wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia. Hebu sema wote Frigia tunachopata kwa nguvu. Wakikatazwa na Roho Mtakatifu. Nisikilize, huwezi ukakatazwa kama hujampa nafasi kama mtawala. Unajua ni tofauti na kusema wakishauriwa na Roho Mtakatifu. Hapa Paulo anasemeje? Wakikatazwa. Luka anatuambia kilichotokea kwa habari ya Paulo. Anasema Paulo alikatazwa. Unajua mpaka Roho anakuambia hapana, maana umempa nafasi ya kusimama kama mtawala. Lakini kama hujampa nafasi kama mtawala, hutaona ukikatazwa, hutaona ukionywa. Shaambia sisi moja ngumu, nikasema ukikuta kwenye maisha yako yote na Roho Mtakatifu, hakuna siku ambayo kuonya, hakuna siku ambayo amekwambia hiki hakiko sawa, hujampa nafasi kama mtawala. Wakikatazwa, angalia kukatazwa, wasihubiri lile neno katika Asia. Ni kuhubiri sawa, ni kufanya biashara sawa, ni kuanza huduma sawa, lakini Roho anaweza kukataza kama amesimama kama mtawala kwenye maisha yako. Angalia mstari unaofuata. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Maanake walienda kuomba kibali kwa Roho wa Yesu, lakini Roho hakuwapa ruhusa. Vitu vingapi unavifanya na hujaomba kibali kwa Roho Mtakatifu? Mambo mangapi unaamua kufanya na hujaomba kibali kwa Roho Mtakatifu? Lazima apewe nafasi yake kama Mungu, apewe nafasi yake kama mtawala, kiasi ambacho awe anagawa vibali, awe anagawa vibali vya kuhudumu, awe anagawa vibali vya kwenda mahali fulani. Akianza kukaa kwenye nafasi hiyo, utaona ambavyo kile unachokifanya udhihirisho wa kiungu unatembea na wewe. Utaona ambavyo kile unachokifanya nguvu za Roho Mtakatifu zinakuwa pamoja na wewe. Angalia kitabu cha Luka sura ya 2 kuanzia mstari wa 25. Hebu tusome hayo maandiko, moja, mbili, tatu. Nasema pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Kumbuka siku ya Pentekoste ilikuwa bado, kwa hiyo Roho alikuwa hakai ndani yake, Roho alikuwa anakaa juu yake, hakuwa ndani yake. Mstari wa kwanza unasemaje? Naye alikuwa ameonywa na Roho. Hebu sema ameonywa. Biblia inasema ameonywa na Roho Mtakatifu. Hawa ni watu waliompa nafasi Roho Mtakatifu asimame kama mtawala, kiasi ambacho wanapoamua kusema nataka nife, Roho anakuonya. Acha unachoongea, acha hiyo sentensi, sitaki kuisikia kwenye maisha yako. Unaweza kusema sisikii kwenda kwenye huduma, anakwambia sitaki, kimya. Kwa nini? Amesimama kama mtawala, ana uwezo wa kukuonya. Haleluya. Ameonywa ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Sasa unafuata. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Hebu sema ameongozwa na Roho. Yes. Akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Hii ndio iliyosababisha huyu jamaa awe ni mmoja kati ya watu waliotamka vitu vya maana kwenye maisha ya Yesu na kusababisha huduma kubwa kama huduma ya Yesu kutokea duniani, kwa sababu ni watu ambao hawakumpa Roho Mtakatifu nafasi kwenye maombi peke yake, walimpa nafasi awe kiongozi na mwamuzi wa kabisa kwenye maisha yao, mwamuzi kamili kwenye maisha yao, walimpa nafasi. Tatizo ni Unaweza usipoamua kumpa nafasi anayostahili. Ni msaidizi, lakini kiuhalisia anataka umpe nafasi ya kuongoza maisha yako yote. Amekuja kama msaidizi ili wewe ndio umpe nafasi, na ukimpa nafasi atasimama kama mtawala wa maisha yako, ataanza kukuonyesha kila single point, hapa pita hapa, hapa pita hapa, hapa pita hapa. Watu wengi wanasema bwana, kiongozi wa roho, umempa nafasi ipi ndani ya moyo wako? Kama hujampa nafasi kama mtawala, ni ngumu sana kuongozwa na huyo roho. Ni ngumu kuongozwa na huyo roho. Twende Luka sura ya 4. Haleluya. Soma maandiko kuanzia mstari wa Luka sura ya 4, sura ya 4 mstari wa kwanza. Luka 4:1. 1, 2, 3, tusome. Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho. Rudi kidogo, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Huyu ni Yesu Bwana wetu mwenyewe alikubali kujiweka chini ya uongozi wa Roho. Na angalia, Roho anamuongoza, anamkabidhisha kwa shetani, na Yesu asemi usilete huku, najua ni shetani, mimi namfahamu. Lakini kwa sababu ameongozwa na Roho, hakukuwa na kiburi, hakukuwa na chochote, akakubali kuongozwa. Kwanza anaongozwa, anapelekwa nyikani, sio mazingira mazuri, anaongozwa, anaenda kukabidhiwa kwa shetani. Still Yesu analalamiki. Kwa sababu gani? Anajua kwenye uongozi wa Roho kuna kukua, kwenye uongozi wa Roho kuna kupata influence, kwenye uongozi wa Roho kuna kuanza kuheshimika, kuna nguvu kuongezeka. Kwa hiyo haijalishi ni Roho ndio anayepeleka kwa shetani, kama anaongozwa na Roho akawa kimya, akae chini ya uongozi wa Roho. Na Roho akamwelekeza, akamuongoza vitu vya kufanya siku 40: funga, kaa kwenye neno, funga, kaa kwenye neno. Najua Yesu ni neno, lakini jua imeandikweje. Atakapokuja shetani utatumia hili neno. Afu akampitisha kwenye training ya siku 40. Amemaliza training ya siku 40, akasema nimemfundisha Yesu vizuri. Akaenda akachukua mwalimu wa kumtungia Yesu mtihani, akamchukua shetani. Ndio kuna kijana wangu nimekaa naye huko machimboni siku 40, namfundisha sasa niangalie kama amemaliza kozi, kanipigia maswali matatu muhimu. Lakini kwa sababu ilikuwa chini ya uongozi wa Roho, umuone Yesu akikataa. Kwa sababu hakumtazama tu Roho kama nguvu ya kufanya matokeo, alimtazama kama baba yake. Biblia inasema alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alimtazama kama Mungu wake. Ndio maana kuna wakati alikuwa anasema Baba aliye ndani yangu, alikuwa anamtazama Roho aliyepo ndani yake kama Baba, alikuwa anamtazama Roho aliyepo ndani yake kama Mungu wake. So haijalishi sioni kama naongozwa vizuri, haijalishi napelekwa nyikani, haijalishi namuona shetani ameletwa mbele yangu, lakini kama ni Mungu wangu anayeniongoza, nimemtazama Roho Mtakatifu beyond tongues, nimemtazama zaidi tu ya kunena kwa lugha, nimemtazama tu zaidi ya kuomba kwa muda mrefu, nimemtazama kama kiongozi halisi. Haleluya, haleluya. Nipe Isaya 63. Okay, ngoja nianzie hapa andiko moja. Umeona hapa anapoongozwa na Roho, nenda mstari wa 14. Angalia mstari wa 14. Soma haya maandiko moja, mbili, tatu. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Hebu tusome tena kwa wale wote kwa pamoja. Moja, mbili, tatu. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Ni baada ya kuongozwa kwa na Roho ndio alirudi kwa nguvu za Roho. Kama hujaongozwa na Roho huwezi ukarudi na nguvu za Roho. Unataka kukua kwenye nguvu, unataka kuonekana una nguvu, unataka kuona kufahamika. Angalia kilichotokea. Inasema akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, akaanza kuwa na influence. Ni kwa sababu alikuwa anaongozwa na Roho kwanza. Alipoongozwa na Roho kwanza, akapata nguvu za Roho, ndio akaanza kuwa na influence. Kama usipompa nafasi Roho ya namna hiyo kama mtawala, hauwezi ukawa na influence, hauwezi ukawa na ushawishi kwenye hizo nchi. Sina kitu kinena kwa lugha tu tumemaliza. No, kuna uongozi wa kwake ndio unaosababisha tuwe na nguvu za kwake. Twende Isaya 63 kuanzia mstari wa 9. Tuangalie wana wa Israeli kwanza kidogo. Isaya 63 kuanzia 9.
Biblia inasema hivi, katika mateso yao yote aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Huyu ni Roho Mtakatifu, anatajwa kama malaika wa uso wa Mungu, au kwa lugha nyingine malaika wa uwepo wa Mungu. Maana unapomwona Roho Mtakatifu unakuwa umehakikishiwa uwepo wa Mungu halisi, na ndivyo unavyotakiwa kumtazama Roho ndani ya moyo wako kama Mungu halisi. Anasema hivi, kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Sasa unapata? Lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Baba ilibidi ageuke alipoona amemhuzunisha Roho wake Mtakatifu. Angalia unafuata. Ndipo alipozikumbuka siku za kale za Musa na watu wake, akisema, yuko wapi yeye aliyowapandisha toka baharini pamoja na wachungaji wa kundi lake? Yuko wapi yeye aliyetia kati yao Roho yake Mtakatifu? Anasema nashangaza hizi mnapokwama hapa, mmenifanya nianze kukumbuka kipindi cha Musa, mpaka najiuliza yuko wapi aliyowapandisha mpaka hapa. Najiuliza, mbona nimeweka Roho kati yenu, lakini hamjampa nafasi anayostahili, mmemhuzunisha vya kutosha. Na angalia leo jambo ambalo unamhuzunisha Roho ni pale ambapo humpi nafasi kama Mungu, kama mtawala, humpi nafasi kama mwamuzi kamili wa maisha yako. Mitume walikuwa na ushuhuda wenye nguvu, kwa sababu walikuwa wanasema muda wote, sisi ndio tunaoshuhudia haya na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Ndivyo alivyokuwa Stefano, anasema alikuwa ni mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Biblia inasema walipokuwa wakizungumza naye hawakuweza kushindana na ule Roho aliyekuwa anasema naye na ile hekima aliyokuwa anampatia. Alikuwa ameungana na Roho kiasi ambacho Roho anamsemesha huwa anaongea na watu. Wewe unapoongea na watu, Roho anakusemesha. Unapoongea na wateja, wafanyabiashara wengine kazini, unapoongea na mabosi, unapoongea na wafanyakazi wenzio, Roho anaongea. Lazima ujae Roho na uwe na uhusiano naye kiasi ambacho wakati wengine wanakushtaki, Roho anaongea, ananong'ona ndani ya moyo wako. Kuna vitu unadaka, vingine unasema hapo hapo kwa sababu umesikia kwa Roho. Mpaka Yesu anasema hivi, saa ile ile Roho atawafundisha namna mtakavyosema. Mtakapokuwa mnashutumiwa na kushtakiwa, huyo Roho atakuwa anajibu. Rafiki zangu, hatutumii Roho ndani tu, hatutumii Roho tu tukiona upako umejaa. Inabidi unaona umejazwa Roho Mtakatifu ndani. Unapotoka nje ile lango haupotezi mjazo wa Roho, unakuwa naye. Nisikilize, Roho anajaa ndani yetu kwa namna mbili. Kuna namna ambayo unasikia hadi kufeel huku nje, unasikia kabisa kwamba Roho amejaa, lakini wakati mwingine unaweza kuwa unatembea tu namna hii, haufeel chochote, lakini kiukweli umejaa Roho Mtakatifu. Lazima umpe hiyo nafasi na hiyo heshima. Nipe Nehemia 9 mstari wa 20. Nehemia 9:20 21. Hebu tusome maandiko moja, mbili, tatu. Ukawapa na Roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao, tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Angalia matokeo ya huyo Roho aliyekuwa anawaelimisha. Angalia mstari wa 21. Nini kilitokea? Anasema, naam, muda wa miaka 40 uliwaruzuku jangwani, wasihitaji kitu. Maanake Mungu ndiye alisimama kama mtoa ruzuku. Mungu ndiye alisimama kama tunaita nini? Mtu anaye partnership na wao kwenye baadhi ya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Alisimama kama investor wa kwao. Mungu ndiye alisimama kama msaidizi wao, kwa sababu wana roho wake anayewaelimisha. Anasema nguo zao hazikuchakaa wala miguu yao haikuvimba. Ukitaka kuona kuna ustawi unakuwa nao, lazima kwanza uwe na roho. Lakini angalia sababu, sio ili unene kwa lugha, ni uwe na roho ili akuelimishe. Rudi mstari wa 20. Tusome haya maandiko kwa pamoja, moja, mbili, tatu. Ukawapa na Roho yako mwema ili kuwaelimisha. Hebu sema ili kuwaelimisha. Hebu sema na ili kuwaelimisha. Haleluya. Haleluya. Anasema tumepewa huyu Roho mwema ili tuelimishwe. Kwa lugha nyingine, Roho alikuwepo pale, anasimama kama mtawala na kuanza kufundisha vitu.
Na kuanza kuelekeza vitu. Wewe kwa Kiingereza uone kama kailo andika. Ile neno kuelimisha linapunguza kitu unachotaka nizungumze. Anasema you gave your good spirit to instruct them. Umewapa roho wako mwema ili uwape maelekezo, uwape vitu vya kufanya, uwape maagizo. Maanake Roho Mtakatifu yupo kwenye maisha yako. Lengo la kwanza, lengo mojawapo ni ili upewe maagizo kupitia Roho Mtakatifu. Kwa usio na Roho Mtakatifu tu ili uombe unavyotaka wewe, lazima uwe na Roho Mtakatifu, na kwa sababu una Roho, tambua kuna maagizo yanakuja, kuna instructions zinakuja, kuna maagizo ambayo yatakuja huko ndani yako. Utaambiwa fanya hivi, nenda pale, nenda pale, nenda pale, na unatakiwa kutii hayo maagizo unayopewa na Roho Mtakatifu. Lengo mojawapo kubwa la sisi kupewa Roho Mtakatifu sio tu ili tufurahie kuona tunatembea kwenye karama zake. Lengo mojawapo kubwa la sisi kupewa Roho Mtakatifu ni ili tuagizwe na huyo Roho Mtakatifu asimame kama mtawala, akae na akafe ile nafasi ya uungu, akae kwenye nafasi ya uungu. Tusione tunapungukiwa na Mungu ndani yetu. Maswali ambayo ilibidi saa nyingine tumuulize Yesu tukikutana naye, tumuulize Roho, na mahali pa kwenda Roho awe anasema nenda pale. Kama Yesu alikuwa anatoa maagizo kwa wanafunzi wake alipokuwa nao, ndivyo Roho Mtakatifu anavyotoa maagizo kwenye kanisa la sasa. Kama Yesu alikuwa anawaambia tu tuvuke twende ng'ambo, ndivyo Roho inabidi akwambie tuvuke twende ng'ambo. Ndio maana Yesu anasema ninawapa msaidizi mwingine of the same kind, kama nilivyo mimi ndivyo alivyo huyo Roho. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa ninawaagiza, huyo Roho akija ataanza kutoa maagizo. Kama Yesu alikuwa anasema ana ujasiri, anasema hivi, watu wa zamani walisema, lakini mimi nasema. Ndivyo Roho anatakiwa aseme ndani yako kwamba umesikia huko duniani wanasema, lakini mimi nakwambia. Umesikia huko wamesema hiki, lakini mimi nakwambia. Ndio maana Yesu anasema atakapokuja huyo Roho atanena yaliyo kweli, atanena yaliyo ya kwangu. Anasema atatoa yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Hapo anasema yaliyo yangu ni ya Baba, maana atatoa yaliyo ya Baba na ya mimi. Alafu atawaambia usifikiri neno la Bwana litasema kwako kwa kukubembeleza. No. Yesu alikuwa anaongea kama mtu mwenye mamlaka, maanake Roho lazima aongee kama mtu mwenye mamlaka. Kama Yesu alikuwa anaongea na uweza na mamlaka, anaongea vitu watu wanasema hajanena mtu yoyote kama anavyonena huyu. Ndivyo Roho akiongea ndani yako, inabidi iwe hajanena mtu yoyote kama Roho alivyonena ndani yangu. Neno lenye mamlaka, neno ambalo linakuamrisha, neno ambalo linakutaka utii, sio neno la kusema utaamua ukijisikia au usipojisikia. No, Roho anabidi asimame kama mtawala. Akisema neno moja haujiulizi mara mbili, utii. Anasema usipotii ni kumtendea jeuri Roho wa neema. Na sababu hiyo anakuwa anahuzunika kwamba why hajatii, hajui mimi ni Mungu wake, hajui instruction inayompa imetoka kwa mwana na kwa Baba. Unasubiri mambo kutokea na malaika. Kuna wengine ambao kutokea na malaika wanaona ni muujiza mkubwa na wanatii neno la malaika kuliko neno la Roho. Neno la Roho Mtakatifu liko juu kuliko neno la malaika. Usisubiri mpaka malaika kutokee. No, kuna neno ambalo inabidi ulibebe kutoka kwa Roho Mtakatifu, akisimama kama mtawala, akikupa tu instruction, akigeuza akili yako ilivyokuwa, akiamua tu kwamba mlikuwa mnajua hivi, tangia leo nimeamua mtakuwa mnajua namna hii. Mlikuwa mnajua njia ni hii, tangia leo nimeamua utajua namna hii. Au unaenda kwenye huduma, anakwambia nenda. Kama Yesu alivyokuwa anawatuma wanafunzi wake, ndivyo Roho anavyokuja kutuma wewe. Saa nyingine anakwambia usichukue kitu, nenda hivyo hivyo, mimi ndo nakutuma, mimi ndo nakutuma. Ndivyo ambavyo Roho aliwatuma wale watu kwa Petro. Hapo alipogonga mlango akamwambia Petro, usiogope kwa sababu mimi nimewatuma, mimi nimewatuma. Hawajaja tu hapa hivi hivi, mimi ni mimi nimewatuma. Na aliwatumaje? Angalia, Kornelio aliona malaika. Maana yake Mungu alianza, Roho mwenyewe alianza, alituma malaika, alituma malaika. Wewe sio malaika ni mkubwa, no, malaika ametumwa na Roho. Ndio maana Roho anasema mimi nimewatuma. Huyu Kornelio hakujua hata kama ni Roho, alijua tu ni malaika. Roho anasema wewe na huo ujasiri. Akatuma malaika hapo akupe na huo ujasiri wa kujua hili neno la malaika sio lake. Limetoka kwa Roho na ni neno la kimamlaka. Wale jamaa wametumwa na Petro alikuwa anakatakataa, naye akatumwa aende nyumbani. Walikuwa wanatii wale jamaa. Petro hata kama alikuwa anaona mataifa ni watu wabaya, lakini hii saa hii alienda kwa sababu ametumwa. Ni zaidi ya mipaka aliyonayo. Lazima Roho afike nafasi ya kuwa mtawala, akutume anavyotaka, akuzungushe anavyotaka, akuagize anavyotaka, akupelekeshe anavyotaka.
Yuko pale kutoa maagizo, kutoa amri zake, kutoa amri zake, mtafanya hiki, mtafanya hiki, mtafanya hiki, mtapita hapa, mtapita hapa. Tukifuata hii kanuni tena, na waambieni watu wa Mungu, tutaona tena nguvu za Mungu kwenye kizazi hiki, tutaona tena utukufu wa Mungu kwenye kizazi hiki, tutaona tena Mungu akishuka. Tuache tu kukaa kwenye matunda ya Roho, tuache tu kukaa kwenye makarama za Roho, matokeo ya kuwa na Roho, lakini hatujatii yeye kuwa Mungu wetu, hatujampa nafasi yeye kuwa mtawala wa maisha yetu. Zaburi 143 mstari wa 10. Zaburi 143:10 anasema hivi: unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wako. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Sio tu Roho awe ndani, aniongoze, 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 aniongoze. Me into the land of uprightness. Roho atakuwa ananiongoza, ananitangulia. Roho ndio anayeangalia mazingira unayotakiwa kwenda. Roho ndiye anayetakiwa kutangulia. Alafu akianza kutangulia anakwambia njoo, follow me. Kama Yesu alikuwa anafuata wanafunzi wake, nakwambia tu nifuate. Na Biblia inaongea kitu cha ajabu, inasema tu mara wakaacha nyavu zao. Kulikuwa kuna nguvu inawaconvince. Ndivyo ambavyo Roho inabidi akiongea ndani yako, mara unaacha ulichokuwa unakifanya. Unasikia kuna nguvu imeingia ndani yako, imebadilisha ulichokuwa unakifanya. Kwa sababu gani? Roho ametoa instruction nyingine, Roho ametoa maelekezo mengine. Akishasema namna hiyo, hautumii muda, hauanzi tena kusubiri subiri, unaobey, unatii saa hiyo hiyo. Lazima mtazame tena Yesu na Roho Mtakatifu namna hii. Lazima mtazame Yesu, Roho Mtakatifu namna hii. Usipompa hii nafasi, utashangaa kwa nini Roho akusemesha. Utashangaa kwa nini Roho akuelekezi nini cha kufanya saa hizi. Angalia ulivyompa nafasi, umefurahia tu kunena kwa lugha peke yake. Furahia hicho tu. Umefurahia kwa sababu unaomba muda mrefu, hicho tu. Umefurahia kwa sababu watu wanakuona una Roho Mtakatifu, lakini angalia nafasi na heshima aliyopewa ndani ya moyo wako. Amepewa nafasi na heshima kiasi gani? Amekaa kwenye nafasi kiasi gani? Anakuongoza kwa namna ipi? Kiasi gani unatii? Nataka leo tufanye kitu kimoja hapa. Kila mtu aende kutubu na kumwambia Roho Mtakatifu, ninatubu kwa kutokukutazama namna hii. Nimefurahia tu yale uliyonipa, lakini sijakupa nafasi unayostahili. Nimefurahia tu kuona umenisaidia naomba sana siku hizi. Nimefurahia kuona tunasoma neno la Mungu sana siku hizi, lakini sijakupa nafasi ya kuwa mtawala. Sijakupa nafasi ya kuwa Mungu kwenye maisha yangu. Nafanya kosa lile lile walilofanya Anania na Safira. Ni rehema zako tu zinanitunza mpaka saa hizi. Ninakutazama chini ya kiwango. Nikikutazama kwenye kiwango chote, ninajua saa hizi ningekuwa na neno la niende wapi, ningekuwa na neno la nifanye nini, ningekuwa na neno nisifanye nini. Tusimame. Nataka kila mmoja ukatubu. Hapo mwambie Roho, ninakupa nafasi yako tena kwenye moyo wangu. Utaona unachokifanya. Biblia inasema utageuzwa kuwa mtu mwingine, utakugeuza kabisa na utakuwa mtu mwingine. Nyanyua mkono wako mmoja juu. Sema, Roho Mtakatifu, ninaomba unisamehe. Ninaomba unisamehe. Nimekuwa nikifahamu na nimekuwa nikizoeana sana na yale ambayo unanipa, lakini sijakupa nafasi kama mtawala, kama Mungu kwenye maisha yangu. Ndio maana sisikii neno lako wala sauti yako mara kwa mara, kwa sababu umegundua ndani yangu hamna utii. Hata ukisema nami sitatii. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Leo hii ninakupa nafasi ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, kama mtawala, kama mwamuzi, Wa mwisho kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, na kila ninachokifanya ninakikabidhisha chini yako, chini ya uongozi wako, chini ya maelekezo yako, chini ya maagizo yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakutazama kama Mungu wangu, kama Yesu wangu, kama Baba yangu, tangu leo, tangu leo na hata milele, katika jina la Yesu. Ninaomba uniondolee roho ya mazoea juu yako, roho ya mazoea kuhusu wewe. Nimekuwa na roho ya mazoea, nikisikia habari za roho ninajua tu ni habari ninazozifahamu, ninazitazama kama habari tu za kunena kwa lugha peke yake, kama habari za karama peke yake, kama habari tu za pendo la Mungu, lakini sijajua kiuhalisia kwamba habari zako ni habari za Yesu na mamlaka yake kuwa ndani yangu, ni habari za Mungu Baba na mamlaka yake kuwa ndani yangu. Umesema kwenye neno lako, kwa namna hii ninajua ya kuwa Baba yuko ndani yangu, kwa kuwa amenishirikisha Roho wake, Roho wake. Umesema Bwana ndiye Roho, ndiye Roho. Kumbe wewe ni Bwana, kumbe wewe ndiye Yesu, kumbe wewe ndiye Baba. Unaashiria uwepo wa Mungu ndani yangu. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Chukua nafasi yako tena, chukua nafasi yako tena, chukua nafasi yako tena. Kuanzia leo uanze kuniongoza, kuanzia leo uanze kuniamrisha, kuanzia leo uanze kuniendesha, kuanzia leo uanze kunitumikisha unavyotaka wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu ingia kuomba, tubu mbele za Roho Mtakatifu. Karana mamasha lekarana mandarabasaya lekaramashanda rabakoro boshanda rabasia likaramanda rabakoro boshande. Mungu turehemu, Roho Mtakatifu turehemu, Roho Mtakatifu turehemu, Roho Mtakatifu turehemu, Yesu Roho Mtakatifu turehemu. Tunashangaa tu, mbona hatuoni matokeo kama ya kanisa la kwanza? Kumbe hatujakupa nafasi waliokupa, hatukukupa nafasi waliokupa. Tunashangaa mbona hatuongezeki huku tuna roho, kumbe tumekuwa tukitumia tu vile vitu unavyotupa, lakini hatujakupa nafasi yako. Wao walikupa nafasi kama baba, walikupa nafasi kama Mungu, walikuheshimu, walikuogopa. Roho tunakuheshimu tena, tunakuogopa tena. Ni kweli tumekufahamu kama rafiki, lakini hiyo haiondoi heshima yako, hiyo haiondoi heshima yako. Tumekufahamu kama rafiki wa karibu, lakini haiondoi heshima yako, haiondoi heshima yako, haiondoi heshima yako kama Mungu, haiondoi heshima yako kama mtawala, haiondoi kama mtu unayetutumikisha, kama ambaye unatutawala, unayetuendesha. Haiondoi ye Bwana, haiondoi ye Bwana, haiondoi heshima yako, haiondoi heshima yako. Uliwaongoza kwa Roho wako jangwani, uliwaendesha jangwani, ukawa mfadhili wao, ukawa mdhamini wao, ukawa unawapa ruzuku, ukawatunza. Roho tusamehe, na sisi tuendeshe kwenye miaka hii, tuendeshe kwenye miaka hii, tuendeshe kwenye miaka hii, uwe mfadhili wa miaka hii, utupe ruzuku za wakati huu. Karandarabakororosia rikapandarabakororosiki. Kwa Daudi ulipoenda, ulipopakwa mafuta, Roho Bwana ulianza kumwendesha, ulianza kumwendesha. Mungu tuendeshe na sisi namna hiyo kama kwa Daudi. Rakanabanarabasia lekorobasia. Ee Roho Mtakatifu, tutapataje matokeo ya kwako huku tunafanya vya kwetu? Tutapataje matokeo ya kwako huku tunafanya vya kwetu? Vingine tumevisikia mara moja tu vinavyokuhusu, hatujasikia tena, hatujarudi tena kuendelea kusikia, hatujarudi tena kuendelea kusikia. Ndio maana hatuoni matokeo, ndio maana hatuoni faida, hatuoni kuongezeka, hatuoni kukua. Roho Mtakatifu, tunarejea kwako, tunarejea kwako, tunakupa heshima, tunakupa heshima. Rakadabaskarabaka rikikaramadarabasia derekorobasa yekakala na masana yeye ridarabasoye nakaradadaya lepalamadalabakorobos Shande letora madosha rakaya delebasika rakokora mosiki karamande likala bashanda lakakaya mando robosekena lanere kekenda kaya.
Ninakuheshimu Roho, ninakuheshimu Roho, ninakuheshimu Roho, yaongoze maisha yako wewe.
Rika Roboskara Rabashanda Leka Rabababasogobos Lika Ramanda Rabakos Lika Ramandorobos Lika Ramandorobos Rika Kakayanda Rababababasana Kalabashanda Rakoloboshanda Rabasia Kalabashanda Rabakolobosika Lika Rabashande Sanamamanda Rasaya. Msipompa heshima kwenye kanisa, ndio maana mna machafuko. Hamjampa heshima, ndio maana mna machafuko. Hamjampa heshima, ndio maana mna machafuko. Kala mandanda kiereosa rika la mandanda kolobosiki kanda la shora basia rende rebokoro bosha randa la bakoro bosaya kala mandanda bakoro bosia wana
Tunakutubu Yesu, rehema zako Bwana, rehema zako Bwana,
Yes. Rika ramanda rabas. Rika ramanda rakarabasha. Oh, karabashande.
rehema zako kwa wachungaji,
Shana mama mama. Rama mama shanda rabasanda. Lese lele shende kaya nana. Linda baba shanda labakoya mando. Yoko robo shanda baba shanda labako robo shande. Rika landa lakaya manda la loza la bashanda. Oh. Oh. Lese lele santa ramanayo. Adala baba zando robo sele
rehema zako,
Rika karamando robo.
rehema zako Bwana, umetutenda dhambi, rehema zako
Reka karamanda rabakoro shanda. Linde re sayana. Randa la koro kayane.
umetuzidisha Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ya Bwana.
Le de de zada.
Ulipotaka kutuongoza Yesu, ukatwambia tukafanya ya kwetu, tukafanya ya kwetu.
Oh, korobo shanda rabakora basia. Ramama shande ramama yamana. Ramama
Reskatoria
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Holy Spirit.